Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki cha Kilimo Biashara, tunaamini unaendelea vyema na juhudi za kuelekea kwenye maendeleo endelevu. Leo tukijifunza usindikaji wa nanasi na faida zake. Nanasi ni tunda la kitropiki. Linapendwa sana na walaji wengi kwa sababu ya ladha yake tamu na harufu yake nzuri. Tunda hili linaweza kulimwa mara tu baada ya kuvunwa, baada ya kulipika au kama juice. Nanasi ni chanzo kizuri cha vitamin A na B. Pia ina kiwango kikubwa cha vitamin C pamoja na madini kama vile potassium, magnesium, calcium na madini ya chuma. Sekta ya kilimo cha matunda na mboga mboga inakuwa kwa kasi sana, takribani 4% kwa mwaka ukilinganisha na nyanja nyingine. Hivyo tunashauri jamii kujihusisha na shughuli za kilimo cha mboga mboga na matunda nchini. Soko la nanasi ni kubwa hapa nchini, hasa uwepo wa viwanda vingi vinavyotengeneza juisi za nanasi, na viwanda hivyo ni vingi na vinatoa bei nzuri sana ya nanasi. Pia bei ya nanasi sokoni huwa nzuri mara nyingi, na kwa sasa ambapo nanasi ni chache, ukienda sokoni huwezi pata nanasi chini ya shilingi 1,500 kwenye masoko makubwa hapa Dar es Salaam na sehemu nyingine. Usindikaji wa mazao ni shughuli nzuri sana ambayo inaendana na sera mpya ya serikali, yaani Tanzania ya viwanda. Kupitia usindikaji tunaweza kuongeza thamani ya bidhaa zetu, kupunguza asilimia ya mazao yanayopotea baada ya kuvunwa na kutengeneza ajira nyingi kwa vijana na jamii inayotuzunguka. Na sasa tusafiri pamoja mpaka manispaa ya Morogoro, tukutane na msindikaji wa nanasi akielezea shughuli yake kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Elia Kinshaga, ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa Kinshaga Food Products and Companies iliyopo Morogoro kwenye viambata vya Chuo Kikuu cha Sokoine ama Sugeko vijulikanavyo kama Sola Tunda. Kampuni yetu inajihusisha na uchakataji wa matunda na kuongeza thamani kwenye mazao mbalimbali hasa yatokanayo na matunda. Kampuni yetu ilianza mwaka jana 2016 mwezi wa 4 tarehe 9 ndio tuliweza kuizindua Dar es Salaam Costech, na mpaka sasa tuna bidhaa mbalimbali zikiwemo matunda ya kukausha kama nanasi, embe na bidhaa zitokanazo na matunda ama tulizoziongezea thamani kutokana na matunda ambazo ni biskuti, mikate na majani ya chai. Tunachakata nanasi, embe na ndizi. Na katika uchakataji huo tunatoa bidhaa za matunda yaliyokaushwa ambazo ni nanasi zilizokaushwa ama pineapple rings. Tuna pia nanasi za kukausha ambazo zinakuwa katika muundo tofauti, tunaziita chunks. Na vile vile tunakuwa na bidhaa za embe zilizokaushwa na ndizi za kukausha. Lakini tunaongeza thamani pia bidhaa nyingine ikiwemo biskuti na mikate. Kwa hiyo tuna biskuti za nanasi ama pineapple biscuits, na tuna mikate lishe ambayo inatengenezwa na ngano isiyokobolewa, viazi lishe na matunda mbalimbali ikiwemo biskuti, ikiwemo embe, nanasi, cherries, zabibu na viazi lishe. Sekta hii ya uchakataji wa mboga mboga na matunda niweze kusema kwa kiwango fulani imeweza kukua, japo siwezi kusema kidata zaidi, lakini kutokana na mapokeo au uongezekaji wa wachakataji wa matunda na mboga mboga, naweza kusema sekta hii imezidi kukua na kushika mizizi zaidi na kushawishi watu wengi kuweza kutumia bidhaa hizo kama bidhaa za kawaida kabisa za asili. Tofauti na hapo mwanzo ambapo ilikuwa ni ngumu zaidi kumshawishi mtu ale mboga iliyokaushwa ama tunda lililokaushwa kwa kuamini kwamba virutubishi vya mboga au matunda vinapotea. Lakini kutokana na ukuaji wa teknolojia hasa za kukaushia ambazo ni makaushio ya asili ama greenhouse au solar dryers, makaushio haya yamekuwa yanafunikwa na karatasi zinazoitwa visqueen paper ambayo inasaidia zaidi kuzuia upoteaji wa virutubisho kwenye chakula husika, tofauti na zamani ambapo vyakula vingi vilikuwa vinapigwa na jua moja kwa moja.
Kwa hiyo kwa ukuaji huu wa teknolojia umeweza kushawishi watu wengi kutumia mboga zilizokaushwa au matunda yaliyokaushwa bila hofu yoyote ya kukosa virutubisho kutoka kwenye matunda fresh au mboga fresh.
Je, wewe ni kijana unayetafuta ajira au chanzo cha kipato? Suluhisho la kudumu limepatikana. Ungana nasi katika kipindi hiki. Mimi msimulizi wako Hamis Mbega. Nikukumbushe ndugu mtazamaji, kilimo ndicho kinachotoa ajira nyingi na kinachohusika sana na lishe yako. Lengo kuu ni kuhamasisha vijana ili kuongeza kipato na kuleta maendeleo endelevu kwa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Asili ya nanasi inaaminika kuwa ni nchi ya Brazil na Paraguay huko Amerika ya Kusini. Hapa Tanzania nanasi hulimwa zaidi maeneo ya Bagamoyo, Kibaha Pwani, Tanga, Mtwara, Lindi, Geita na Mwanza. Lakini pia maeneo yote ya pwani ya Tanzania yanafaa kwa kilimo cha nanasi. Nanasi ni zao lisilosumbuliwa na wadudu ama magonjwa mara nyingi. Hii ni faida kubwa sana kwa wakulima wa nanasi. Hivyo, endapo patatokea mashambulizi ya wadudu na magonjwa, ushauri zaidi wa kitaalamu utafutwe kukabiliana na tatizo husika. Kwa kawaida nanasi hukomaa miezi 5 baada ya kutoa maua. Hivyo nanasi huchukua miezi 18 hadi 24 kukomaa au kuiva. Katika kilimo cha nanasi, mimea ikiota maua kwa nyakati tofauti tofauti itasababisha kuvuna kidogo kidogo na kwa muda mrefu. Kwa sababu hiyo ndiyo maana ni muhimu kupanda kwa wakati mmoja mbegu zenye umri na ukubwa sawa. Na sasa tumsikilize msindikaji akielezea zaidi kuhusu shughuli zake.
Kikubwa ambacho tumeweza kukiongeza thamani ama kuongeza ubunifu ni kubadili form ya bidhaa husika au zao husika. Mfano, watu wengi tunajua nanasi liko kwenye mfumo wa majimaji, na tumeweza kulibadili sasa kutoka kwenye mfumo wa maji hadi kuwa kwenye mfumo wa tunda kavu. Na linapokuwa katika tunda kavu, kunakuwa na process kadhaa ambazo zinafuatwa, ikiwemo kulisafisha, kulikatakata na kulianika kwenye makaushio ya jua au makaushio ya asili, na vile vile kupaki katika vifungashio ambavyo ni nadhifu na vinavyoweza kumshawishi mteja aweze, mlaji aweze kuvutiwa na ile tunda na kuliona liko katika hali nzuri tu. Lakini ubunifu mkubwa ni kuweza kuondoa pia ule uzito, kwa sababu tunajua nanasi la kilo 2 au la kilo 3 ni zito. Sasa kuweza kupata nanasi mbili kwenye boksi moja ambayo inakuwa haizidi hata gramu 500, naweza nikasema huo ni ubunifu mkubwa ambao watu wengi wangeweza kuangalia katika hali chanya na kuweza kusupport vijana ambao wanafanya harakati kama hizo kuweza kujikomboa kama taifa na kuinua uchumi wa wakulima moja kwa moja, kuliko kuendelea kuwazorotesha na kutegemea wale tu matunda fresh bila kula matunda yaliyokaushwa, kwa sababu kwa kufanya vile inazidi kuzorotesha pia uchumi wa wakulima, kwa sababu inapofika msimu matunda mengi sana yanaharibika. Kwa Tanzania yetu ni takriban asilimia zaidi ya 45 matunda yanaoza kipindi cha msimu kutokana na kukosa wasindikaji. Na hiyo yote inatokana na walaji wenyewe kuona kwamba mazao haya hayafai kuliwa kwa sababu yameshakaushwa. Wengi wanahisi labda yanawekwa kemikali, japo sio kweli, sio wote ambao wanaweka kemikali kwenye matunda yaliyokaushwa.
Sekta ya kilimo na mifugo ni moja kati ya sekta zilizopewa umuhimu katika kutekeleza mpango wa maendeleo wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 awamu ya pili, yaani 2016 2017 mpaka 2020 2021. Ni vyema wakulima Na wasindikaji wahudhurie mafunzo na semina mbalimbali kuhusu kilimo cha kibiashara kwa nia ya kuongeza ujuzi na uzoefu ili kuleta maendeleo endelevu kwenye sekta ya kilimo na mifugo nchini. Na wahenga wanasema elimu haina mwisho. Usindikaji unaweza kuleta faida mbalimbali kama mtaalamu anavyoelezea.
Kuna faida nyingi sana zitokanazo na usindikaji au uchakataji wa matunda na mboga mboga. Faida mojawapo ambayo inaweza ikaonekana moja kwa moja, mojawapo ni upatikanaji wa ajira, kuweza kutoa ajira kwa vijana wenzetu na wamama. Faida nyingine ni kutoa support kwa wakulima ama kuwa soko la moja kwa moja kwa wakulima. Faida nyingine ni kupunguza hasara zitokanazo na mazao wakati wa msimu, kwamba kwa sababu tumeona kabisa pasenti kubwa ya mazao hasa matunda na mboga mboga huharibika kipindi cha msimu. Uchakataji unapunguza kiwango kikubwa cha hii loss ya inao kipindi cha msimu, na hivyo kusaidia kubusti kilimo na soko la wakulima kuweza kujipatia kipato chao moja kwa moja kutokana na ongezeko la wasindikaji, na vile vile kutoa ajira kwa vijana, na vile vile kutoa hamasa watu kuweza kujiajiri kutokana na hii fursa inayopatikana kwenye mboga mboga na matunda.
Vijana ndio nguvu kazi ya taifa, hivyo tunapenda kuwashauri vijana na kuwashawishi vijana kuunda vikundi vya maendeleo ili iwe rahisi kwa serikali na wadau wa maendeleo kuwaunga mkono katika shughuli za kujiletea maendeleo. Vijana tuchangamkie fursa zilizopo kwenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi nchini. Vijana wengi ni wabunifu, wavumilivu, wenye kupenda kujaribu, makini, wajuzi, wenye uwezo wa kubuni na kubaini fursa zilizopo kwenye maeneo yao yanayowazunguka. Tunachukua nafasi hii kuishauri jamii na wadau mbalimbali kufanya shughuli za usindikaji wa bidhaa za kilimo ili kuchochea maendeleo ya sekta ya kilimo nchini. Tunda la nanasi linaweza kutoa biskuti, waini, mvinyo na juisi iwapo litasindikwa vizuri na kuongezwa thamani. Kwa sasa wakulima na wasindikaji wanajitahidi sana katika shughuli zao ili kuchangia maendeleo ya sekta ya mboga mboga na matunda nchini. Tunaamini baada ya miaka michache Tanzania tutaweza kuzalisha bidhaa nyingi na zitasambaa kwenye masoko mbalimbali ya kimataifa, na jambo hilo linawezekana. Serikali inajitahidi sana kuleta maendeleo ya kilimo. Tumsikilize msindikaji akitoa mapendekezo kwa serikali.
Kwanza kwa serikali nadhani ingekuja na programs za kuweza kusaidia wachakataji wa matunda na mboga mboga au wajasiriamali kwa ujumla, hasa kwenye sekta ya kilimo. Moja ya programs ambazo mimi nimekuwa nikizitamani sana kuziona ni namna ambavyo serikali kama serikali kupitia taasisi zake mbalimbali inaweza ikasupport hawa vijana ama sisi vijana ambao tumeamua kujiajiri wenyewe na kutoa fursa ya ajira kwa watu wengine. Mojawapo ni kwenye taasisi kama za mamlaka ya kupima vyakula na dawa kama hivyo TBS, TFDA, usajili wa biashara, BRELA. Natamani kungekuwa kuna program ambayo inasaidia moja kwa moja hawa watu bila kuwaathiri. Mfano, tumeona kuna program ya SIDO, lakini bado hiyo program ya SIDO tunaona kama haina nguvu sana ya kumwezesha mjasiriamali kukua zaidi. Imekuwa ni kama kitu tu ambacho kipo, ni window tu ambayo ipo, lakini haisupport kwa kiasi kikubwa sana mjasiriamali kukua. Sijajua labda kwa namna moja au nyingine ambayo labda mimi hizo hatua sijafika, lakini natamani kwamba kama ingekuwa kuna uwezeshaji wa SIDO kuweza ku make sure mjasiriamali ana grow na serikali iweze kunufaika na mapato ya kodi huko baadaye. Na kitu kingine, mfano kwenye kodi, Wajasiriamali wengi wachanga wanapoanza biashara zao, kitu kikubwa kinachokuja kuwasumbua ni kodi. Kwa sababu unakuta mjasiriamali ndo ameanza, lakini anaambiwa lipa 30% ya kodi ya faida yako kama kodi. Sasa huyu mjasiriamali mwisho wa siku anaona bora nisifanye biashara, au wengine wanaona bora wafanye biashara ambazo ni za magendo kuliko kufanya biashara na kuliingizia pato taifa. Kwa mimi natamani kungekuwa na exemption za kodi kwa wajasiriamali wadogo kabisa chini ya window ya SIDO, ambao hawa wajasiriamali watalelewa na kukua, labda serikali inaweza ikajiwekea malengo, labda mjasiriamali fulani akifikia kiwango fulani cha income yake, basi anaweza akawa taxed, alipe kodi. Hii inaweza ikawezesha vijana wengi kujiajiri kutokana na idea walizonazo, wakiamini kabisa tutaanza kufanya kazi, hatutalipa kodi mpaka tufikie kiwango fulani ndipo tutaweza kulipa kodi. Kwa hiyo nadhani hali hii inaweza ikasaidia serikali kuweza kukusanya kodi nyingi zaidi hapo baadaye kuliko kuwazuia hawa vijana kuweza kuingia kwenye ajira moja kwa moja kwa vikwazo vya kodi. Kwenye taasisi nyingine, hasa taasisi za kiuchumi ama za kifedha, tunaomba pia wajaribu kuangalia namna gani wanaweza wakasupport wajasiriamali wanaoanza, hasa nikisema labda waweze kusupport hizi startups, kwa sababu unapomwambia startup aweke collateral wakati mtu hana kiwanja, hana nyumba, hana chochote, nadhani pia hiyo inasababisha watu wengi kukwama kujiingiza kwenye biashara moja kwa moja. Kwa hiyo nadhani kungekuwa kuna schemes za kuweza kuwasaidia hawa wajasiriamali kupata kuwa financed, kupata hiyo mikopo na kuweza kurun business zao. Nadhani kungeweza kusaidia hata hizi banks ziweze kupata wakopaji wengi na kuweza kurudisha riba, na vile vile nadhani pato la taifa kwa ujumla lingeweza kukua kwa sababu lingepata vijana wengi ambao wanajiajiri wenyewe.
Kabla ya kufanya shughuli ya kilimo, tunaomba uzingatie yafuatayo. Moja, ni lazima utafute na ujue soko la bidhaa yako. Tembelea shamba lako kila mara kwa sababu mbolea ya kwanza shambani ni mguu wa mkulima, na usifanye shughuli za kilimo kwa kutumia simu kila muda. Nenda shambani. Tatu, waone wataalamu wa kilimo ili kukusaidia na kukuongezea ujuzi. Vijana ni kundi muhimu kwa ukuaji wa uchumi. Tumsikilize ushauri anaotoa kwa vijana.
Ushauri wangu kwa vijana kuhusu shughuli hizi za kuchakata matunda na mboga mboga ama kujiajiri kwa ujumla, mimi ningependa kuwashauri kwamba ni vizuri zaidi kuweza kuanza kujishughulisha kwenye zile ndoto zao ambazo wanaamini zinaweza zikawafanya wakapiga hatua kwenye maisha. Na vile vile wasiogope kwamba kilimo hakilipi au uchakataji wa matunda haulipi. Ni kweli unaweza ukawa na faida ndogo sana, lakini kama watajizatiti na kusema kwamba wakaamua na kusema kwamba tunaweza, naamini kuna fursa kubwa sana inaweza kutokana na matunda na mboga mboga. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu wasiangalie shughuli zenye faida kubwa sana ndipo waamue kuzifanya, lakini hata hizi uchakataji wa matunda na mboga mboga unalipa zaidi, ila kikubwa tu ni kuanza na kujifunza, lakini kikubwa zaidi ni kuanza. Ushauri wangu kwa wakulima ni kwanza watambue thamani yao katika mnyororo wa thamani, kwa sababu mwisho wa siku sio wote lazima watalima, hapana, ila baadhi watalima, baadhi watachakata. Kwa hiyo wakulima inabidi kwanza watengeneze ukaribu na wachakataji, na vile vile waweze kulima kutokana na conditions za wasindikaji, kwa sababu kama mimi utaniletea nanasi lenye kilo 5 au 6 au 2 au 1, naweza nisilinunue, lakini ukiniletea nanasi la kilo 1.5 au kilo 2 ndilo nitalinunua. Sasa wakulima wengi unakuta ni wabishi kukubaliana na hilo kwamba sisi tunalima, sasa ukianza kutuwekea masharti tutafanyaje? Na of course wengi wanalima hivyo kwa sababu wanajua kabisa nanasi kubwa, mtu akienda sokoni anatafuta nanasi kubwa na hanunui dogo. Lakini sisi hatutaki nanasi kubwa, sisi tunataka nanasi la size tu ambalo ukija kulisindika au kulichakata linaweza kukupa thamani tofauti na nanasi kubwa zaidi, kwa sababu nanasi kubwa zaidi unaweza ukajikuta unalipia na gharama kubwa zaidi Tofauti na faida ambayo utakuja kuipata mwisho wa siku.
Tanzania ya viwanda kwenye sekta ya kilimo na mifugo itawezekana zaidi kama wahusika wote wakipata elimu na ujuzi unaostahili kwenye shughuli zao za kilimo na ufugaji. Uwepo wa benki zinazotoa mikopo kwa wakulima na wafugaji, teknolojia tofauti tofauti za kilimo, mashirika ya kutoa bima kwenye kilimo, soko kubwa la bidhaa ndani na nje ya nchi ni baadhi ya mambo yanayochangia sana maendeleo ya kilimo nchini. Wasindikaji hukutana na changamoto mbalimbali katika shughuli zao kama ndugu anavyotanabaisha.
Kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo zinatukumba sisi wasindikaji wa matunda na mboga mboga. Labda nikiongelea kwa upande wa mradi wetu, kuna changamoto nyingi ambazo tumekuwa tunakutana nazo. Moja ya changamoto hizo, kwanza, matunda yamekuwa ni mazao ya msimu, kwamba huwezi ukapata muda wote unapoyahitaji. Kwa hiyo inakulazimu kipindi cha msimu uweze kuchakata matunda mengi zaidi, kitu ambacho ni kigumu kwa sisi kama wajasiriamali wadogo kuweza kukiafford kulingana na kuhitaji mtaji mkubwa zaidi. Na mbali na hapo, changamoto hiyo inasababisha pia tukutane na changamoto kubwa za uwekaji store. Naweza nikasema storage inakuwa ni inahitaji gharama kubwa zaidi, kwa sababu kama utasindika matunda mengi ili kuyahifadhi ili uweze kuyatumia baadaye, kwa sababu ni msimu, basi itakulazimu uwe na mtaji mkubwa zaidi, kitu ambacho si kirahisi kwa sisi wajasiriamali wadogo kukimudu. Changamoto nyingine nadhani ni wakulima wenyewe. Wamekuwa sio, baadhi yao wamekuwa sio waelewa. Mnaweza ukajaribu kuingia naye mkataba kusupply matunda, lakini kutokana na tamaa za hapa na pale, yale matunda aidha anayauza au anakuletea mzigo ambao tayari umeshaharibika. Kwa hiyo hizo ni changamoto nyingine ambazo hatuwezi kuzizuia kwa sasa hivi, lakini tuna imani kabisa kadri siku zinapozidi kwenda na kuweza kujijengea wigo mpana na kueleweshana pia, nadhani hizo changamoto tunaweza tukazitatua. Changamoto nyingine labda ni masoko. Kwa Tanzania yetu au Afrika kwa ujumla, culture ya kula matunda kukaushwa ni sio common, ni kitu ambacho ni kigeni kidogo. Watu wengi hawatumii sana matunda yaliyokaushwa. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto ya kuweza kutumia nguvu nyingi zaidi kujitangaza, kutengeneza, kusindika bidhaa na kuzigawa ili watu wazijaribu bila malipo yoyote. Lengo ni kuhakikisha tu kwamba soko linatambua kwamba hizi bidhaa ni za asili na ni bidhaa ambazo zinafaa kwa matumizi ya kawaida kabisa, na tunahitaji watu wajaribu kuzitumia hizi bidhaa za Tanzania, kwa sababu tunaamini bidhaa zetu za ndani zinaweza zikawa na ubora mkubwa zaidi kuliko hata bidhaa za nje. Labda kinachotukwamisha sisi, ambao inaweza kikawa ni changamoto nyingine pia, ni vifungashio. Kwa Tanzania yetu kumekuwa na tatizo kubwa sana la vifungashio ukilinganisha na nchi jirani ama nchi za nje, kwamba vifungashio kwa Tanzania vimekuwa ni very expensive na vile vile havina ubora. Kwa hiyo inasababisha aidha bidhaa kuharibika mapema ama pia bidhaa kutokupendwa sokoni kwa sababu haivutii kutokana na hali ya vifungashio ilivyo. Kwa hiyo tunajaribu kama wajasiriamali vijana kutumia akili zetu ama ujuzi wetu kuweza kukuja na vifungashio bora zaidi na unique zaidi kwa namna yote ile ambayo tutaweza, ili kuweza kuliridhisha soko. Lakini bado hili limekuwa ni tatizo kubwa, na tumeona ni tatizo ambalo linashindwa kutatulika kwa urahisi.
Tumsikilize tena msindikaji akielezea mafanikio aliyoyapata kwenye shughuli yake.
Tumefika kwenye sehemu ambayo tunaweza kusema tumefanikiwa kwa kiwango fulani, kwa sababu tumeweza zaidi ya supermarket ama main shops 20 Tanzania tumeweza kuingiza bidhaa zetu, ikiwemo mikoa kama Dar es Salaam, Morogoro, Moshi, Dodoma na Singida. Kwa hiyo tumeweza kufika maeneo yote hayo kwa sababu tumeweza kutoa zile bidhaa zetu Na bidhaa zetu zimeonekana zinafanya vizuri. Japokuwa tumeweza kutuma pia bidhaa zetu kwa watu waliopo nje kutokana na request zao, tumewatumia bidhaa na wameonekana bidhaa zetu zimefanya vizuri zaidi kuliko hata zile za kule wanazozitumia kule nje. Nchi ambazo naweza nikazitaja kwa kidogo ni China na India na Israel, ambapo comments zao zilikuja kwamba bidhaa zetu ni nzuri zaidi, kwa wao wengi wamekuwa wakiziagiza kutoka huku. Japokuwa sio kwa wingi huo, lakini tunaona kabisa kwamba tunachokifanya ni kizuri na kinaweza kikafika mbali zaidi kama tutapata support ama kama hatutaanguka. Mafanikio mengine ni sisi wenyewe kuweza kusaidiana kama vijana. Tumeweza kama kampuni yetu ina timu ya watu watano ambao wanafanya kazi muda wote, tunasapotiana. Kwa kidogo tunachopata tunagawana, lakini na imani kabisa kama tutaendelea kushikana na kuendelea kukua zaidi, tunaweza tukatoa fursa za ajira kwa watu wengi zaidi, kitu ambacho kinaweza kuwa kizuri kuinua uchumi wa ndani kama taifa.
Ndugu mtazamaji, zifuatazo ni baadhi ya gharama za kilimo cha nanasi. Gharama hizi zinaweza kusaidia kukupa mwongozo kwenye mradi wa kilimo. Gharama hizi zinaweza kubadilika kutoka eneo moja hadi jingine. Naamini mpaka kufikia hapo, mpendwa mtazamaji wetu, utakuwa umeelimika na kupata taarifa bora kuhusu usindikaji wa bidhaa za matunda kama nanasi. Juhudi za serikali zinahitaji mchango mkubwa wa sekta binafsi ili kuleta maendeleo endelevu nchini. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki, mimi ni msimulizi wako Hamisi Mbega, na kukumbusha usikose kutazama vipindi vyetu kila wiki muda na wakati kama huu. Pia unaweza kutupata kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, WhatsApp na YouTube kwa jina moja tu la Kilimo Biashara Program. Tukutane tena wiki ijayo.